Akina Juma wazinifu, sisi akina Juma wazinifu, shemeji zake Juma wazinifu, shemeji zake Juma wazinifu. Tutaacha, tutaacha, sisi akina Juma wazinifu, sisi akina Juma wazinifu, shemeji zake Juma wazinifu, shemeji zake Juma wazinifu. Tutaacha, tutaacha.
We Mariamu wewe, kimekukuta nini? Na kitu gani iko? Eh? Umekutana na nini huko ulikotoka? Wewe si naongea na wewe?
Sasa mbona ujibu?
Alafu anapita na tuimba njia nzima. Mashabiki zake Juma wa malaya wa malaya, sisi wazinifu. Hiyo ndo kazi tuliokupa. Eh? Yaani unapita unatuimba kabisa. Hiyo ndo kazi tuliokupa. Kazi tuliokupa nyingine na unarudi unamfanya mambo mengine. Maana yake nini? Yaani tunakuuliza una nyama za kimya, mpumbavu mkubwa wewe.
Yaani mimi mnaniita mpumbavu?
Sasa tunavyouliza uongei, unataka tukuite nani?
Sasa mimi kama mpumbavu, Sheuledi anakuja sasa hivi.
Sheuledi atakuja? Anakuja huko kufanya nini?
Eh, mimi si mpumbavu. Nimesema ukweli wote mlioniambia.
Kwa nini useme ukweli sasa? Yaani tulichokutuma kingine umeenda kufanya vitu vingine. Sasa kwa sababu gani lakini eh? Kwa sababu gani? Hiyo ndo kazi uliopewa. Wewe mbona mjinga wewe? Wewe mbona mpumbavu sana? Kazi tuliokupa nyingine unaenda kufanya vitu vingine. Haya, umeshamwambia ukweli. Unajua nini kitatokea? Eh? Unajua nini kitatukuta? Yaani kwa nini useme ukweli kwanza?
Kwanza Sheuledi kasema hivi, hii nyimbo tutaimba sisi wote kutwa nzima.
Yaani si tuimbe nyimbo ya kipuzi namna hiyo? Hivi hata wewe na kuingia akilini? Wewe ni chizi uliopita unaimba huko mtaani peke yako. Si sondazi mwenzio. Hatuwezi kufanya namna hiyo. Na kwa nini atupelekeshe kiasi hiki lakini?
Sasa kama nyewe mna akili sana kumshinda Sheuledi, subirieni aje afu mumwambie kama nyewe muimbi hiyo nyimbo.
Yaani si tuwe kama hivyo? Kama zombi? Uongo huo. Haiwezekani.
Misimbi.
Yaani ilikuwaje mpaka ikawa hivyo?
Salamu alaykum shehe.
Wa alaykum salam, vipi hali?
Salama.
Karibu.
Mimi nimekuja hapa Sheuledi kitu kimoja tu. Unajua wewe mtu mwema sana. Mtu mwema, mtu mzuri. Yaani sio nikuweke kwenye kipengele gani?
Asante kwa sifa zako nzuri.
Yaani kwa hapa mtaani hapa una sifa moja hivi. Yaani mtu mpole, mtu mzuri sana unatusaidia hapa. Sasa mimi nimekuja kwa jambo hili moja. Nataka uwe mpenzi wangu.
Mambo yamebadilika sana. Wanawake kama nyinyi watoto wadogo kuwa majasiri kwa kiwango hicho kwa watu kama sisi. Na sio watu kama sisi, hata kwa rika zenu. Mimi naona kama ni jambo kidogo iligo, ni haramu. Achilia masuala ya dini. Kikawaida hizo sio tamaduni zetu. Lakini tuseme tunakuwa. Yaani dunia sijui imekuwa, sijui sisi tumekuwa. Nisikatae ofa kwa sababu hata mchumba niliokuwa naye hasomeki vizuri.
Ushakuwa mpenzi wangu, nitakupa vitu fulani. Wewe mwenyewe utaenjoy. Kuna vitu fulani hivi ambavyo nimefunzwa funzwa kidogo, nikikupa vile utaenjoy.
Utanipa kabla ya ndoa?
Ah, si siku moja tu.
Ha! Wahuni unasema zali. Kwa hiyo okay. Kwa leo leo sasa hivi muda huu huu tunaenda kuzinzika ndani, tunafanya uzinifu, si ndio?
Hamna uzinifu shehe.
Kwa hiyo siku moja sio uzinifu.
Uzinifu ni ule ambayo unaendelea kila siku.
Wewe hilo andiko umelitoa wapi? Kwamba uzinifu ni leo, kesho na kesho kutwa. Wakati andiko linasema wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Usikurubie zina kwa sababu ni njia mbaya na njia chafu. Kukurubia, yani kutengeneza mazingira tu ya kuingia kwenye zina ni njia mbaya na chafu. Afu wewe unasema kufanya leo sio zinaa, tena ushafanya kabisa, ila kufanya kwa mazoea ndo zinaa. Wewe hilo andiko umelitoa kwa nabii gani? Kitabu kipi? Qur'ani ipi hiyo? Iliyorekebishwa au? Kwa sababu hata Torati yenyewe imesema hata ukitamani umezini. Labda nisikatae ofa. Ngoja nichukue funguo kwa nyuma tuzame ndichi.
Sheuledi, mbona hiyo fimbo?
Pole sana. Mimi huwa sitaniwi kizembe. Yaani shetani kama amekutuma kuja kunishawishi upuuzi, yaani maana yake wewe na shetani leo mnakula bakora. Na hapo ukiwa mtulivu, usipokuwa mtulivu, kumbuka mimi nilitoroka jeshi. Sio kwamba sikutaka kuendelea kuwa mwanajeshi. Niligundua mimi nitakuwa mkorofi, nikaamua bora nikimbie niache. Umeelewa? Alafu kumbuka mimi ni mjumbe, alafu mgambo. Umeelewa? Yaani ukinikimbia ndo nakukamata na kuvunja vunja na nakuitia mwizi kabisa. Bora usimame, utulie, nikuchape za kawaida kama mwanafunzi ambaye hana nidhamu. Chini.
Ngoja kwanza tuongee Sheuledi.
Hakuna maongezi kwenye uzinifu. Shuka chini. Lala uchukue za dijalo. Fanya haraka. Shuka chini bwana. Weka zegembe juu.
Sheuledi, nisamehe.
Tulia.
Sheuledi, mimi nitasema ukweli kila kitu.
Katika vitu vilivyoniuzi siku ya leo ni wewe. Yaani haiwezekani utoke kule utokapo kuja kunishawishi mimi pumbavu. Mtu mzima na akili zangu timamu, mtoto mdogo kama wewe panya, uje uniambie kwamba niende kitandani ukanipe miuno. Una maana gani? Tena unalainisha kabisa mdomo. Nimefundwa kwa Sheuledi, si ndio? Sasa nataka uniambie vizuri. Shetani aliyokushawishi alikuja kimya kimya, alikuja kwa sauti na sura akijionyesha?
Sio shetani, mimi nimeagizwa na watu.
Nani amekutuma?
Zasha na wenzake, shemeji zake Juma.
Ndo nani? Ah, Juma. Familia ya Juma. Kwa nyinyi wote ni wakina Juma. Kwa wakina Juma mnanitakia nini nyinyi? Kwani wakina Juma duniani hapa mna shida gani nyinyi wakina Juma nyinyi? Nyinyi kina Juma mna tatizo gani nyinyi? Na wewe nakuita Juma hivyo hivyo. Kwa hiyo mnatumana mnitoe kwenye ubinadamu niende kwenye unyama, si ndio? Mtanimudu. Mtu aliyokuwa mkorofi jeshini akiamua kurudi mtaani mtanimudu. Namba zote chafu nitakuwa nazo mimi. Badala mshukuru Mungu, mimi naishi katika misingi mizuri, mnataka mnirudishe kwenye ushetani. Si mtaweka askari kila kona? Pumbavu kabisa. Sikiliza. Nataka uimbe nyimbo ndio usalama wako. Sisi wakina Juma wazinifu, sisi wakina Juma wazinifu. Mtaa mzima unapita unaimba hiyo nyimbo bila kujali. Yaani imba sana, watu wote wajue. Alafu mwisho unamaliza tutaacha, tutaacha.
Sisi akina Juma wazinifu, sisi akina Juma wazinifu, shemeji zake Juma wazinifu, tutaacha, tutaacha.
Simama nisikie sauti inaendelea kuimba hiyo. Simama.
Sisi akina Juma wazinifu, shemeji zake kina Juma wazinifu, tutaacha uzinifu.
Ongeza sauti. Ndio.
Sisi akina Juma wazinifu, tutaacha uzinifu.
Ndio. Nyoko.
Mwili wote unaniuma, nasikia maumivu.
Hii ishakuwa ngumu sasa. Yaani ndio kichimama nchale ukikimbia nchale.
Yaani imekuwa ngumu kumeza. Na safari hii mimi ndo nimekuwa wa kwanza, sitaki kukubaliana na hiko kitu. Naona Sheuledi anatupanda kichwani. Naona atufanye sisi watoto wadogo kama alivyokuwa yeye. Sasa mimi safari hii sikubali. Sitaki kumwacha kizembe kabisa. Alafu cha kushangaza, sisi tunapambana, kakako wala haonekani kabisa kwa eneo la tukio. Tunahangaika peke yetu. Alafu yeye ametulia tu huko pangine. Sasa safari hii mimi kama mimi ili swala sikubaliani nalo. Sheuledi lazima nile naye sahani moja. Haiwezekani. Yaani Sheuledi anatupalamia palamia tu anavyoweza yeye. Anaona anatuweza wakati mtoto mdogo tu yule. Yaani yule mtoto mdogo kwangu. Safari hii mimi nimekubali kwenda jela. Si tu faini ya 500,000. Safari hii niko tayari kwenda Segerea. Haiwezekani. Yaani haiwezekani kabisa. Huu si upuuzi huu. Ujinga gani anafanya huu?
Nimependa sana ujasiri wako. Na maneno yako hayamvunji mtu moyo bali anamtia mtu moyo. Hivyo ndio inavyotakiwa. Ukiwa kwenye vita lazima ugangamale uonyeshe kwamba wewe una nguvu. Lakini sasa hapo natakiwa kuongeza nguvu. Mimi nitamtafuta kaka popote pale alipo. Nitahakikisha nampata na nitamleta hata kwa makofi. Lazima afike hapa.
Safi sana. Fanya hivyo. Hakikisha mpaka unampata na uje naye hapa mguu kwa mguu.
Usichelewe.
Eti Sheuledi.
Sheuledi, yani yeye anajikuta nani kwanza? Anavyojiita yeye Sheuledi, anajikuta nani kwanza? Sasa safari hii mimi kama Segerea nitaenda, sitaki shari nitaenda, yani kokote mimi niko tayari, lakini simuachi salama.
Hapa hakuna maneno, bali ni vitendo tu.
Lakini amesema yeye ametoroka jeshini.
Mwanajeshi kwa wanajeshi gani alionao? Sasa safari hii tutapambana, maana hata ndugu yangu mimi ni mgambo.
Wewe ugambo tangia lini mimi?
Wewe nawe kaza, ukipewa vyeo kama hivyo unavipambania, ili mradi tupambane naye safari hii, usijiangushe angushe bwana. Yaani safari hii tunaye, jiveshe vyeo.
Ila sawa, kweli nitasimama. Yaani safari hii atanikoma.
Sababu ya Sheuledi kutoroka jeshini, amesema kwamba yeye mkorofi. Aliona atawachapa sana watu fimbo. Ndio maana akaamua atoroke jeshini aje kwenye ushee.
Wewe acha kumuongezea ongezea vitu visivyokuwepo. Mbona nataka kumtia uoga ndugu yangu? Nimekwambia safari hii tunapambana naye.
Hivi Asha, ina maana kilio changu kisikii ama makusudi? Hivi unategemea mimi nitaenda wapi? Kwangu nimehama, nimekuja kwako kwa vikesi vidogo tu tena vilivyosababishwa na Sheuledi, unaamua kuniacha kwa sababu unajua nakupenda kabisa, tena nakupenda sana Asha.
Yaani kila kona tunahangaika kutafuta wewe, wewe umekaa tu huko. Watu tumekuwa kama machizi tunapita mitaani, kila mtu atuangalia sisi kwa ajili ya kutafuta wewe, alafu umekaa huku unajilizaliza, unacholia kitu gani wewe? Eh? Wewe mwanamke watakufalia nini wakati mtu ashaukataa? Unachojilizaliza kitu gani? Wewe ni mwanaume, komaa kama mwanaume. Mbona unaniangusha? Mbona unapoteza sifa ya wanaume wewe?
Kuwa na adabu. Hapo jua unaongea na nani? Jiheshimu na kuheshimu. Usijipendekeze tu ukiniona niko katika timing zangu najiingiza ingiza tu bila sababu. Sikiliza bwana wewe. Unajua kiasi gani Asha anavyompenda na unajua matatizo gani niliokuwa nayo. Hivi mimi wakuganda na vimfuko hapa wakati unajua kabisa mimi nilikuwa nakaa na maisha mazuri tu, na wewe nimekuchukua umekaa pale. Sasa hivi unaona mimi najilizaliza kwa sababu ya mwanamke. Mwanamke huyo huyo ndo alikuwa ananilisha mimi, anakulisha na wewe. Sasa acha kujishaua na maneno maneno yako. Wewe kilichokuleta ni nini?
Wewe huoni kama unatudhalilisha hapa? Yaani bado hapo Sheuledi unaendelea kumpa kipawa cha kuendelea kuvimba sasa. Yaani wewe unakaa unajilizaliza na Sheuledi anapita anatamba kwamba una lolote, una chochote. Unafanya kazi ya kulialia kwa mwanamke, unalelewa na mwanamke na hapo unaonyesha dhahiri kwamba unalelewa na ndio maana unajilizaliza tu hapo. Huoni kama unatudhalilisha? Huoni kama ndugu yako anadhalilisha hapo?
Kulia nalia mimi, mapenzi yangu mimi, maisha yangu mimi, kila kitu ninachokifikiria nafikiria mimi kwenye kichwa changu. Haya, wewe kinachokuuma nini nyoko wewe?
Sasa wewe endelea kujilizaliza, Sheuledi anaendelea kutupanda kichwani. Hivi unajua hadi sasa hivi kinaendelea nini wewe?
Kuhusu nini?
Sheuledi amenipa kesi mimi na anataka 500,000.
500,000?
500,000 hiyo hiyo unayojua wewe.
Ulikuwa unafanya nini mpaka kwa kutoza 500,000?
Sheuledi amenipa kesi na kesi ipo kwa mwenyekiti.
Kwani Sheuledi ananitafuta nini bwana? Sheuledi kwani una shida gani na mimi? Eti una shida gani? Huyo Sheuledi ana shida gani na mimi bwana nichanganya? 500,000 ya nini? Na hiyo kesi iko wapi? Kwa mwenyekiti ama nyumbani?
Mjadala uko nyumbani.
Sasa mimi naenda kwa mwenyekiti, tutakutana huko huko.
Kaka! Kaka! Hem, nisubiri mara moja. Kaka, unapiga hatua hadi unasahau kama mimi ni mdogo kwako. Samahani kakaangu. Naomba usitishe hiyo safari ya kwenda kwa mwenyekiti. Kwa sababu ukienda kwa mwenyekiti moja kwa moja huwezi kujua ajenda gani ipo nyumbani.
Sikia nikwambie kisu. Mimi nimekuelewa sana maelezo yako. Ila tunakwenda nyumbani. Maamuzi nitakayoyafanya pindi nitakapokutana na Uledi, naomba usiyaingilie. Hii kesi ni ya kwangu mimi Juma na Uledi.
Sasa ngoja mimi niondoke nikamalizie kazi yangu.
Kazi gani hiyo?
Si kazi yangu kupita kuwaimba mtaani.
Ili kumbe chizi eh? Wewe taila kumbe. Mgambo. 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 Malizana naye huyo. Msikilize huyo anachosema.
Eti amalizane na mimi. Huyu ana ugambo gani? Huyo mgambo huyo.
Unasemaje?
Toka lini ukawa mgambo wewe? Ugambo si umepewa hapo hapo ulipokaa hapo. Wewe ponza hicho kichwa chako, shauri yako.
Mimi napita naimba, nataka nimalizie kazi ya Sheuledi, na sio kuimba tu, sasa hivi napita na kucheza kabisa.
Hivi unajitambua wewe? Unajitambua? Na kuuliza. Kumbuka kuwa hili swala ni la kwetu sisi. Ni aibu yetu sisi. Unataka utoke eti unaenda kumalizia kazi yangu mtaani sijui nini Sheule. Wewe nisikuone unanyanyuka hapa kwenda huko kumalizia hiyo kazi yako. Sijui unanielewa vizuri? Alafu kama hujui sasa, mimi ni mgambo. Tena sio kigambo, sio kigambo, ni mgambo. Yaani yule mwenyewe. Sijui unanielewa sijui?
Wewe usimdharau. Mimi ndo nimempa ugambo na ugambo anao na anatamba nao. Na anaomba usikilize sheria ya mgambo.
Kuanzia sasa nasimama kama mgambo kwako. Marufuku kunyanyua kwato zako na kutoka hapo nje. Na kama unabisha, ukinyanyua, wewe na Sheuledi ni ndugu na mtazikwa kaburini moja.
Kwa hiyo kumbe mnataka kuua kabisa.
Kabisa. Tunapoteza ushahidi. Hatuna masiala hasa kwenye kazi yangu. Sitaki utani, yani sijui unanielewa?
Basi nisameheni.
Hatukusamei.